Kosa tumeadhibiwa.
Kwa kikosi hichi kweli tunatetea taji.
Mpira tumecheza mpira mzuri tu, umeelewa? Tumecheza mpira mzuri. Umeelewa? Tumecheza mpira mzuri. Ndio vile tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Tumecheza mpira mwingi tu, makosa madogo madogo tu.
Kwa rangi zako leo tunaoga au tunaoga hivyo hivyo?
Mimi sina shaka wala sina shaka, mimi niko hivi naenda mpaka nyumbani hivi. Hamna shida. Sina shida yoyote yani. Najiamini, naamini Simba kwamba itafanya vizuri zaidi. Umeelewa? Naamini Simba itafanya vizuri zaidi, sina shaka. Sawa, hamna shida.
Sasa hivi alama 5 nyuma mpinzani wako. Hii inakuwa
Alama 5 mechi nyingine hajacheza, alama 5 wakati hajacheza, hamna shida. Alama 5 hajacheza bado. Ubingwa bado nafasi kubwa ipo. Unaelewa? Ubingwa nafasi kubwa ipo. Tunaweza kufanya vizuri. Ni makosa madogo tu. Ila waangalie kwa upande wa waamuzi, waamuzi hawako makini sana. Sasa waamuzi kuchezesha mpira kwa kukariri. Waamuzi hawako makini sana. Wasio wanakariri waamuzi. Unaelewa?
Mlipopoteza
Ulitaka leo awe nani?
Waangalie waamuzi wengine. Kayoko kwenye mechi zetu hatufai. Anaharibu sana, anakariri sana. Anaharibu sana mechi zetu yani. Yaani ukichezesha mpira, chezesha mpira unavyotakiwa, chezesha sheria 17 zinavyotaka. Hata kuchezesha mpira kwa unaangalia vitu hivi vitu vinafeli. Unaelewa? Kwa hiyo sio Kayoko, sio refa kuchezesha mechi ya Simba na Yanga. Atafute refa mwingine.
Kama pia Kagera Sugar.
Kama inawezekana, kama kuna sheria ya kwenda kubadilisha mfumo tu. Refa anachezesha mechi ya Simba na Yanga atoke nje ya nchi. Kama inawezekana TFF ili walisikie, kama inawezekana refa wa kuchezesha mechi ya Simba na Yanga atoke nje ya Tanzania aje kuchezesha mechi ya Simba na Yanga. Kwa sababu marefa anachezesha kwa kukariri. Mpira uchezesha kwa kukariri, mpira uchezesha kwa sheria, kwa sheria ndio tunasema uwanjani ndio zinatakiwa zitekelezwe. Mpira uchezesha kwa kukariri unaharibu kila kitu.
Kwa leo Kayoko kikalili.
Anakariri, hawezi kuchezesha mpira, hiyo anakariri. Anajua kama kukugonga umefanya rafu, kucheza tafu anajua umefanya rafu. Hamna mpira huko hivyo. Mpira unatakiwa uchezeshe kwa haki, chezesha kwa sheria zinavyohitaji.
Lakini mtani anasema naye kanyimwa penalti.
Akanyima penalti wapi? Ndio nakwambia Kayoko hamna refa ya kuchezesha Simba. Mimi naomba TFF walisikie hili ombi langu. TFF najua waadilifu, wasikivu, watalisikia hili ombi langu. Wafanye mechi ya Simba na Yanga kama kuna uwezekano, kama kuna sheria au kuna kipengele cha kubadilisha, refa atoke nje ya Tanzania aje kuchezesha mechi ya Simba na Yanga dabi. Uelewa? Huu ni ujinga, tunafanya ujinga. Yaani marefa anachezesha na kariri tu, ni ujinga. Uelewa? Sisi tunakuja tunatumia pesa nyingi, uelewa? Tunatumia pesa nyingi, tunakuja kuangalia Simba yetu, tunakuja kuangalia.
Unajichora.
Ndio hivyo. Mimi siwezi kupigana na mtu kwa sababu ya football. Unajua mpira ni upendo na furaha. Michezo ni Simba ni nguvu moja. Tubakia bado tutabaki kuipenda Simba.
Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Uelewa? Tubakia ila nakwambia hivi kwamba lazima wajiangalie. Lazima wajiangalie kwa upande wa marefa. Lazima wajiangalie sana.
Leo kwa Simba mmefanya vizuri, lakini nafasi kuonyesha, lakini kama ubaya ubora ulishindikana mbele ya Yanga. Nini hasa
Shida ndio kama ninavyokuambia, waamuzi wetu hawako makini sana. Hawako makini sana waamuzi wetu. Unajua uchezeshaji wa mpira usifuate usikariri.